Guys, mambo vipi? I hope mko poa. Karibuni sana katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na kuonyesha mavazi mazuri kabisa ya kisasa, mavazi ya Kiafrika. Mavazi haya ambayo tunaonyesha hapa ni mavazi ambayo Mtanzania yote anaweza akavaa na akapendeza sana, kwa sababu ni mavazi ya Kiafrika ambayo yana material mazuri sana, lakini pia tutaweza kujifunza jinsi ya kuweza kudesign mishono mbalimbali na mishono mingi. Kama unataka kujua outfit, kama unataka kujua mishono ya wedding, mishono ya kisasa, mishono ya kijanja, basi wewe fuatilia tu TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, ili uwe mwanafamilia wa TZ Fashion, basi naomba bonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Na comment, like na share ndo mpango mzima wa kuweza kujua kujionea mishono aina mbalimbali. Na guys, siku ya leo nimeweza kuandaa kitu kimoja amazing sana, na kama mnavyotujua TZ Fashion tunachokifanya ni kuweza kuandaa mishono aina mbalimbali, lakini pia kuna ma surprise mengi sana. Kwa hiyo katika surprise yetu ya leo nataka tu discuss kwa pamoja, tuipe, yani katika mwezi huu nataka tuchague top 10 ambayo imeweza kutrendi, yani top 10 ya mishono mizuri ya kisasa. Kwa hiyo kama kuna vazi ambalo umelipenda hapo, naomba comment kwamba kuna vazi umelipenda ili ulipe vazi hilo kuwa, yani ulipigie kura. Kwa hiyo namaanisha kwamba siku ya leo mavazi haya tutayapigia kura ili tuweze kupata zile top 10 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo nataka tu discuss kwa pamoja, tuangalie mishono gani ni mizuri imeweza kudamsh, mishono gani ni mizuri imeweza kuingia katika top 10. Lakini pia kama unataka kuipa kura vazi ambalo umelipenda, unachotakiwa kukifanya ni kuweza kubonyeza like au comment, au pia ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kupiga kura katika mishono ambayo nitakuwa nimeiandaa hapa na kuiweza kuipa top 10. Mshono wetu wa kwanza ni huu hapo. Outfit yake ni nzuri, tukiangalia kwamba imeweza kushine, ni nguo ya tight, lakini pia ni nguo ya wedding na imeweza kupendeza sana. Mavazi ya wedding mara nyingi yanapendeza sana ukiwa yana shine kama hivyo ambavyo tunaona, lakini pia kuna dress la aina kama hiyo ni nzuri. Ukiangalia juu mikono yake imeweza kupendeza sana. Vazi hilo in short sijaliona kama limekuwa zuri sana, na nakshi zake sio nzuri za hivyo, lakini kwangu mimi sijaweza kuzipa namba yoyote. Kuna aina ya vazi kama hilo hapo tunaloliona, au ukiliangalia ni zuri, linapendeza. Ukivaa katika wedding yoyote unakuwa unapendeza sana katika muonekano wa vazi kama hilo hapo ambalo nimeweka. Tukiangalia styling ya kifua ya hiyo nguo imeweza kudesainiwa kwa namna ya kipekee sana kama tunavyoona hapo. Ni rangi zake ambazo zimeweza kutulia za blue, zimeweza kutulia sana katika vazi hilo hapo. Lakini pia kuna aina ya vazi kama hilo hapo tunaloliona. Vazi hilo limeweza kudesainiwa, material yake ni mazuri. Kwa hiyo nahitaji comment jamani, kuweza kuupa mshono wako ambao umeupenda kuwa namba 1, kwa kuingia katika top 10 yetu ya mishono bora ya mwezi wa 6. Kuna aina ya dress kama hilo, mimi mwenyewe limenivutia, jeusi, lakini lina nakshi nakshi, ni zuri, nimependeza sana. Ndio maana huwa nasemaga kuchanganyia vitambaa inakuwa inanogesha sana, kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Ameweza kunogesha, kuweka black and white katika vazi lake, lakini pia ni vazi ambalo limeweza kupendeza sana. Mara nyingi huwa nazungumza kuhusiana na kuweka maua ya rose katika mikono. Tukiangalia hapo ameweza kuweka maua ya rose mkononi pamoja na chini, na gauni limeweza kupendeza kwa namna yake. Kwa hiyo nahitaji comment katika mavazi haya ambayo nimeyaweka hapa. Nahitaji comment zenu ili tuweze kujua mishono gani imeweza kuingia top 10, ili tuweze kujua kabisa top 10 yetu ya mwezi wa 6 basi ilikuwa ina mavazi haya hapa. Kwa hiyo kuna mavazi kama hayo ya rangi moja ambayo ni rangi ya red au maroon. No, it is red color, sio maroon, ni red ambayo imechangamka. Ni red nzuri sana na imependeza. Tukiangalia na hilo ni gauni refu la wedding. Hilo gauni linakuwa lina mkia kwa nyuma kuu. Kwa Inakuwa ni gauni moja ambalo limeweza kuvutia sana na limeweza kupendeza. Tukiangalia gauni hilo hapo, ukiangalia juu limeweza kudesainiwa vipi, lakini pia ukishuka katika tumbo pamoja na chini kuna mpasuo kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Ni gauni moja ambalo limeweza kupendeza sana. Gauni hili hapa mimi siwezi kulipa namba yoyote, naona kama limeweza kujaa mambo mengi sana. Kwa hiyo mambo mengi huwa naona tu ni gauni la kawaida sana kwangu mimi. Lakini pia kuna gauni kama hilo tunavyoliona limeweza kudesainiwa, angalia na stone zake ambazo zimeweza kuwekewa. Lakini pia ukiangalia gauni hilo hapo limeweza kudesainiwa, limewekewa nakshing, lina mpasuo, limependeza sana hilo gauni. Kwa hiyo katika mavazi haya nataka tuipe vazi moja liwe au mavazi matatu liingie katika top 10. Kwa hiyo hapa tupo katika mchujo wa kuchagua mishono mizuri ambayo itaweza kuingia katika top 10. Kwa hiyo mshono wote umeupenda, hebu upe weka like, comment hapo ili kabisa moja kwa moja tujue kabisa kwamba mshono gani utakuweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kuweza kuingia katika top 10. Na mavazi haya yote niliyoweka hapa ni mavazi ya kisasa na ni mavazi ya Kiafrika. Mavazi yote ambayo nimeweka hapa ni mavazi mazuri sana ambayo Mtanzania yoyote yule anaweza akavaa na akapendeza sana, kwa sababu mishono yote ambayo nimeiweka hapa ni mishono ambayo anaweza kuvaa Mwafrika. Pia hatutajalisha mwanamke, hatutajalisha kuwa ni mnene au mwembamba, anaweza akavaa, lakini tutakuwa tunaipa mishono yetu kuwa kinara, kuweza kung'aa, kuweza kuwa on top katika mishono ambayo tutakuwa tunaiweka hapa. Tukiangalia dress hiyo hapo, angalia chini imeweza kuchanganyiwa black and pink na imeweza kupendeza sana. Kuna hilo hapo ambayo ina one color, na huwa anazungumzaga sana hapa kwamba kuna mishono ya one color ambayo ni mishono mizuri sana na inapendeza ukiwa unavaa one color, na ni mizuri mno, yani ni mizuri kiasi kwamba mtu yote anaweza akavaa na akapendeza sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi yangu huwa napendaga mishono ya one color kama hivyo. Tukiangalia kwa pembeni huku ameweza kuwekea maua, lakini mikono yake, outfit yake imekaa nzuri sana. Mimi mwenyewe binafsi yangu nimeweza kuvutiwa na hilo gauni hapo ambalo tunaliona. Kuna gauni hilo hapo ni gauni simple, ukiangalia ameweza kudesign kwa simple sana. Hakutaka kuweka mambo mengi, lakini gauni ambalo limeweza kumpendeza sana katika muonekano wa hilo vazi. Kwa hiyo kuna gauni la magauni mengi ambayo yako design hiyo. Ni magauni tu ya kawaida, ni magauni tu mazuri ambayo mtu yote anaweza akavaa akapendeza, na muda sahihi ule ambao atakuwa anajisikia kuvaa basi anaweza akavaa. Tukiangalia hiyo nguo kifua chake kilivyokaa, imeweza kuwekewa nakshi, lakini pia kuna lace ambayo imeweza kunogesha. Mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni nawapenda sana. Tukutane next video kama mazungumzo zaidi.